Waliolazwa katika hospitali ya Canon kaunti ya Bungoma walilazimika kuhamishwa baada ya mmiliki wa jengo hilo la hospitali kumfurusha mpangaji kwa tuhuma za kukosa kulipa kodi. Hali ya hatihati ilitanda katika hospitali hiyo huku familia zikitafuta hospitali za kuwapeleka wapendwa wao kupata matibabu.
Na mimi ndio chairman wa Canon. Na kwanza hili imekuwa shida kubwa, tumekuwa na shida na landlord. Landlord alikuja akamdanganya kijana wangu. Kijana nikamtuma aje atafute nyumba na akaja akapata nyumba, lakini yeye alimfanya assign nyumba ati iko na kila kitu na akasaini kwa hiyo agreement, lakini akasema baadaye atakuja kuitengeneza. Sasa ndio imekuwa shida. Mkiona hata hii nyumba ina ghorofa tatu, hapa kuna basement, hapa kuna ground floor, hapa kuna first floor na second floor. Sisi tumekuwa hapa tunatumia only the ground floor. Hii nyumba haijamalizika hii sababu hakutengeneza. Ya first floor hakutengeneza, lakini anataka alipwe pesa yote rent, na amekuwa akisukuma sana. Mimi sikuwa karibu, kwanza nikaondoka kwanza kidogo, ndio kijana amekuwa akilipa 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 rent, na anadai pesa yote ilipwe.
Hapa Canon jana tulileta mtoto wa my sister, alikuwa mgonjwa na kufika hapa akalazwa. Sasa wakati alilazwa tukamwacha hapo hospitalini, hospitali ilikuwa tu sawa. So asubuhi saa 12 napigiwa simu kwamba watu wamevamia hospitali. Wakati nimefika hapa nimepata watu zaidi ya 200 wamevamia hospitali. Sasa akili yangu ikawa mtoto yuko wapi? Na nikaingia ndani nikapata mgonjwa yangu yuko ametolewa kwa drip, wamefungiwa kwa room moja kama mabusu na watu ni wagonjwa. Sasa ile madawa ilibidi akatishiwe katikati, ikabidi nitoe mtoto hapo, nikakomboa tuktuku, nimemweka tena kwa tuktuk, nimempeleka Elgon View. Na hapa naona wamevamia, wametupa vitu zote ziko nje. Maaskari walikuwa hapa na raia. Sasa sielewi shida ni nini, kukuja kusikia baadaye.
Na tuingie kaunti ya Kirinyaga ambapo kaunti ya Kirinyaga